Mambo kayaona mambo.
Tenda wema wende zako, shukurani usingoje, maana waja wana shukurani. Shukurani ya punda mateke, ya punda mateke. Ndugu yangu unayenitazama kupitia ZamaradiTV, mimi ni dadako Zainab Nyasenga Bikiguno Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule kupenda nitemke balozi. Hivi inakuwaje unafanywa jambo lakini hauna shukurani? Yaani umegeuka kama punda wewe. Amekubeba, amekulisha lakini bado unampiga mateke kwa nyuma. Ya kweli hayo. Leo nimeingia kivingine, nimeingia kiubavu kweli kweli. Nipo hapa juu juu, kakangu nimefika. Hebu nishushe kwanza. Nimefika, nataka niwahabarishe waja wangu wanaonipenda kila siku ya Ijumaa wananitazama. Leo nipo hapa kivingine, natumai unashtuka. Vipi tena, mbona baiskeli alafu Dar es Salaam? Usijali, haya ndo mambo ya Dar es Salaam, mambo ya kimjini mjini. Hii ni baiskeli na baiskeli inatumika kama usafiri, sio kule Kahama, sio Ruvuma, bali na Dar es Salaam ipo baiskeli na inatumika vizuri kabisa na watu wanalipia kwa bidhaa zao kusafirishwa au wao wenyewe. Nipo hapa na mwendesha baiskeli kutoka kituo cha Afrikana jijini Dar es Salaam. Babangu mzuri atajitambulisha yeye mwenyewe, lakini je, unajua kwamba Dar es Salaam kuna baiskeli zinatumika kama usafiri na watu tupo juju kama unavyoona dada yako, nimefika ofisini, nimependeza, lakini nimepanda baiskeli. Siogopi chochote, kikubwa pesa yako tu hapa mjini. Habari yako baba?
Salama, kwema kabisa.
Kwema. Unakuita nani?
Mimi naitwa Nikolaus John.
Nicolaus John. Wewe hapa Dar es Salaam ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa mkoa wa Kigoma.
Mkoa wa Kigoma. Sasa baba, Dar es Salaam ulivyokuja, biashara yako ya baiskeli ilianzaje anzaje? Yaani nini kilikusukuma utoke Kigoma kuja Dar es Salaam alafu ukaanzisha biashara ya baiskeli?
Hii kazi ya baskeli imeanza muda mrefu, na ilipoanza sasa, kuna ndugu zetu ambao walitangulia kuja hapa Dar es Salaam, wakafika hapa wakaiona hii baskeli iko vizuri inawalipa, ndo wakatuita wakasema, jamani, njoni Dar es Salaam, kama unajua kuendesha baskeli hakuna shida, utakizi mahitaji yako madogo madogo. Ndo tukaja sasa mwaka wa kwanza tukaendesha. Mimi nimekaa hapa miaka kama miwili hivi, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikakaa karibia kama miaka 5 hivi. Nilipokaa kule miaka 5 kule Kigoma, ikanisukuma tena ikasema, wapi, mbona umaskini umekisiri, ngoja nirudi Dar es Salaam na maana nikaendesha baskeli. Ndo kilichonileta hapa mimi.
Uliingia mwaka gani Dar es Salaam?
Huku Dar es Salaam nimeingia mwaka 2008. Ndo nimeingia hapa Dar es Salaam.
Mpaka leo bado upo Dar na maisha yako kwa ajili ya baiskeli.
Kwa ajili ya baskeli. Kila kitu ni kwa sababu ya baskeli.
Baiskeli hasa wateja wake ni wateja wa namna gani?
Baskeli wateja wake ni wateja wa aina zote, wanawake kwa wanaume, wote wanapanda baskeli.
Changamoto kubwa ambayo unakutana nayo ambayo unaweza ukasema da, naendesha tu basi, lakini hii ni changamoto kweli kweli.
Changamoto ya baskeli kwa kweli barabarani zipo nyingi, kwa sababu kama bodaboda wanatuonea sana, afu hata bajaji wanatuonea sana. Magari sio sana, lakini bodaboda kwa kweli muda, yani njia yote ile wenyewe wala hawazuiliwi, ni kuingia, ina maana wao ina maana kuingia tu. Hata ina maana hata bajaji ni hivyo hivyo. Hizo ndio changamoto ina maana za baskeli zetu.
Katika upande wa abiria sasa, ulihisi utapata abiria kiasi hicho baada ya pikipiki kuwa nyingi na bajaji kuwa nyingi?
Kwa kweli abiria wanapatikana wale waliozoea. Kuna wengine ni waoga wa kupanda pikipiki na wengine ni waoga wa kupanda ina maana bajaji. Kwa hiyo ina maana hao waoga wa kupanda bajaji au pikipiki huwa wanakimbilia baskeli. Na bei zetu sisi ni nafuu, ni tunaanzia shilingi 1000 kwa 500, inategemea na maana umbali wake.
Kwa mfano sasa, mtu sasa hivi anayekutazama anasema jamani, baskeli Dar es Salaam, huyu bwana naye siaende tu Kigoma kaendeshe baskeli. Una neno gani la kumwambia?
Yaani mimi kwa mtu ambaye anataka kuja kuendesha baskeli kwa hapa Afrikana, kwanza hapa na maana tuna kikundi. Naona kama ni jinsi nilivyovaa, ina maana hapa na maana nimevaa rasmi, na wewe na mwenyewe ina maana niona.
Uniform.
Kwa hiyo tuna mwenyekiti wetu, tuna msaidizi wa mwenyekiti, tuna msaidizi wa mwenyekiti. Kwa hiyo ina maana akija lazima kwanza aandike barua la maombi kutaka kutuingilia. Naona sasa akisha andika ile barua ndo mwenyekiti anaitisha kikao, tunakaa kikao, tunamjadili, je, ni mwizi au ana tabia gani? Tukiona kwamba hafai, ina maana wala tumsajili.
Kuna ada labda, maana vikundi vingine unaingia kwa ada. Kuna ada ya kujiunga na kikundi chenu
Kiada ipo, ada sisi na maana tulipanga shilingi 5,000
kwa kila ukiingia?
kila ukiingia. Hapo ina maana umeshajadiliwa hapo sasa, na maana ina maana watu wote wamekupigia kura kwamba huyo ni wa kweli wala hana matatizo yoyote yale, ina maana muacha aingie, ndio anatoa shilingi 5,000.
Sheria gani ambazo zipo mwanachama wa kikundi cha Baskeli Afrikana akishindwa kuzifuata anaondolewa kwenye wanachama?
Yaani sheria zipo, hakuna kikundi ambacho kimekosekana kuwa na sheria. Kila kikundi na maana kina sheria. Sheria ya kwanza, kwa mfano wewe ukimwona abiria, wewe wa kwanza kabisa ukimwona abiria, ukimpelekea baskeli, mtu mwingine akaja akakunyang'anya, faini yake ipo. Aliyeanza ndo atakayembeba, lakini wewe kama ukimbeba kama hujamuona, faini yake ni shilingi 2,000
Kwa siku hiyo.
kwa siku hiyo.
Na wewe kwa siku unaweza ukaingiza hata kiasi gani?
Yaani kwa siku inategemeana, unaona, kwa siku tunaweza tukaingiza hata shilingi 5,000, unaona, zaidi ya 5,000 au wengine wanabahatika mpaka shilingi 10,000 kwa siku moja.
Mashallah. Unaweza umekuja hapa tangia 2008 mpaka sasa hivi, unaweza ukahesabu mafanikio gani ambayo yamekupa kwa ajili ya baskeli? Yaani baskeli unasema kweli hii bwana inaniendeshea maisha.
Baskeli imenipa mafanikio makubwa. Nyumbani nilikuwa sijajenga nyumba, lakini kutokana na hii baskeli nimejenga nyumba ya vyumba vitatu, na kipindi hicho niliondoka na pikipiki kwa sababu ya hii baskeli. Kwa hiyo hii baskeli mimi naipenda sana, ina manufaa yake ukila vizuri sasa. Lakini ukiendekeza na mambo ya mjini, sijui uone hiki ukipende, uone ute ukipende, huwezi kupata mafanikio yoyote yale. Kwa hiyo baskeli mimi naishukuru, na maana kwa hiyo imenijengea mji sasa hivi, na maana sivujiwe. Na maana alama ya nyumba ya bati.
Mashallah. Ehe. Katika sasa unajua vikundi vya bodaboda, vikundi vya bajaji, unakuta vimesajiliwa kabisa hadi serikali inajua kuna mwenyekiti wao. Na nyinyi mmejaribu kwenda labda kutafuta usajili wa namna hiyo serikali
Usajili huu tumeletewa na serikali za mitaa, serikali za mitaa wakatuletea polisi, polisi wakaja wakaduhoji. Sasa walipokuja kuduhoji wakasema, jamani, natakiwa ina maana mnunue zile kofia zile za wapanda zile baskeli za nani, zile element zile za wapanda baskeli wale wa nani sijui wa mashindano.
kama element wa mashindano?
Unaona, tukasema basi sisi bwana uwezo wetu ni mdogo, kwa hiyo tunaomba mtusaidie tu, na maana kama ni kununua reflector yenyewe na maana tunayo. Wakasema hakuna shida, nunueni reflector, na maana mtu akiumia mwe na maana mnatambuana, ina maana mambo yanaenda hivyo.
Ni kosa gani ambalo litamfanya mwanachama avuliwe wanachama moja kwa moja na kuondolewa pale Afrikana asiwepo kabisa?
Wizi. Kwa mfano mtu anaweza mteja akaja akakutuma kama kitu, unaona, akakuagiza kama kitu, labda ametoka sokoni, amekupa nyanya, amekupa nyama, halafu akakwambia bwana, naomba unipelekee nyumbani, wewe ni mteja wangu wa kila siku nyumbani.
Pita hapa, pita hapa, pita hapa, napajua, napajua. Halafu baadaye vile vitu usivifikishe pale. Lazima yule mteja atatuletea sisi malalamishi. Na hayo malalamishi lazima yule mtu tunamwambia kwamba bwana, tunaomba siku yote ile utukute hapa asubuhi, ina maana utuambie huyo mtu uliompa hivyo vitu, ina maana sisi tufanyeje, tumfahamu. Akisha kuja sasa akasema kwamba ni huyu hapa, hilo ndio linatambulika kusema kwamba huyu mwanachama ina maana hafai, bora tumtoe, ina maana tubaki na uhuru.
Hivi unahisi ni kwa nini baiskeli nyingi Dar es Salaam hakuna? Zipo sana sana mikoani. Dar es Salaam kwa nini wanapuuzia uendeshaji wa baiskeli?
Uendeshaji wa baskeli kwa hapo Afrikana ndio nilikwambia, yani tangia mwanzo umeanzia muda mrefu. Maana Mbuyuni pale kulikuwa na baskeli, yani ina maana kipindi hicho unaona, ina maana bodaboda walikuwa hamna, bajaji ilikuwa hamna, Mbuyuni pale palikuwa na baskeli. Lakini sasa baskeli bodaboda ina maana walipoingia kwa kasi na bajaji, baskeli zilibaki Afrikana tu. Hakuna sehemu nyingine ambayo palibaki baskeli.
Kwa nini? Yaani kwa nini Afrikana tu? Yaani kuna nini? Kwa nini Afrikana ndo zibaki alafu kwingine zife?
Afrikana kuna abiria. Abiria wapo na maana wanaopenda baskeli wapo mpaka sasa. Ina maana tunamshukuru Mungu. Ina maana tukiingia pale kijiweni, ina maana tunabeba, hatukosi hela ya kula. Jamani.
Wito wako kwa Watanzania wale waoga wa kupanda baiskeli, wale wavivu wavivu wanaogopa kugongwa labda na pikipiki, wawe wajitoe ujasiri kama mimi. Una wito gani kwa abiria wako wanakutazama?
Yani ina maana mimi wito wangu, wengine kwanza hii baskeli kwanza wanaziogopa. Ni kitu ambacho ni cha kutumia nguvu. Hawezi kuendesha mara mbili mara tatu, yani kabla maana hajakata tamaa. Unaona, ni kitu ambacho ina maana kinachokesha. Natakiwa ya maana uwe mvumilivu sana ndio utafaulu, lakini ukiwa mvivu mvivu kwa kweli baskeli wala huwezi.
Nimekuona wakati unaendesha unatumia nguvu kweli kama ulivyosema hapa. Kwa siku unaweza ukala ugali kiasi gani ili uweze kuendesha?
Yani ina maana yani kutokana na kazi ninayoifanya, nakula kulingana na kazi ninayoifanya. Na mtu ambaye hafanyi kazi ngumu tena anakula kutokana na kazi anayoifanya. Kwa kweli mimi kula nakula kweli. Maana ugali wa shilingi 1500 mimi wala haunitoshi mpaka 2000.
Kwa hiyo sahani ngapi unaweza ukamaliza
Naweza nikamaliza kama sahani mbili
kwa mchana mmoja ili upate nguvu?
kwa mchana mmoja. Ili nipate nguvu na maana ya kusukuma baskeli.
Amna kilo ngapi humu unazibeba mtu akikupa mzigo?
Baskeli? Baskeli kilo zake?
Mtu akikupa mzigo wa kilo ngapi unaweza ukaubeba?
Yaani mzigo wote ule atakaonipa, yani sisi mwisho wote wao tunabeba kilo 300 kwenye baskeli. Kwa hiyo ina maana mtu na maana tukibeba kama mtu, yani mtu anayefikisha kilo 70 au kilo 80, lazima tumjue kwamba huyu ana kilo ngapi. Lazima tumtambue na maana haraka haraka.
Mimi ulivyonibeba hapo umeniona nina kilo ngapi?
Yaani wewe hapa nikikuhisia kundani zaidi jinsi nilivyokuona, unaweza ukawa na kilo 70.
Umepatia. Nikwambie tu hii ndio usafiri wa baiskeli hapa Afrikana. Unaambiwa ulikuwepo miaka mingi sana katika maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam, lakini umebaki Afrikana pekee. Na kwa sababu gani? Kuna wateja ambao wanapenda kupanda baiskeli, ikiwemo mimi dada yako. Nimekuwa hapa na baba yangu anajishughulisha. Anakuambia baiskeli sio kitu kidogo, kwa sababu kimesababisha ajenge, kimemnunulia pikipiki. Kwa hiyo baiskeli ni usafiri kama usafiri mwingine. Una neno gani la kuambia boda boda sasa na bajaji ambao wanafanyaga masihala au makusudi kwenye kuendesha kwao pikipiki au bajaji zao ili nyie msiwe vizuri barabarani?
Mimi nachowaomba tu na maana wakituona sisi wa baskeli na sisi watusamini kama binadamu. Na maana wasio wanatupia mitaroni, maana mara nyingi wanatupia sana yani mitaroni, na maana tunaumia, tunafanya nini, alafu baadaye wenyewe wanakimbia wanaondoka, maana hatuna uwezo wa kuwafuata. Unaona? Kwa hiyo yani mimi nachoomba tu watusaidie yani kwa hilo. Kwa mfano wakituona kama barabarani, wao wanatupa nafasi na sisi tunapita, na sisi tuna haki. Mimi ombi langu lilikuwa ni hilo tu.
Una neno gani sasa kwa kuwaaga Waha wenzako wanakuona kwenye TV sasa hivi? Waha unawahamasisha waje mjini kufanya kazi au waendelee kulima?
Yani hatuwezi tukaondoka wote, na maana tukatoka mikoa wote tukaishia huku. Maana lazima na maana baadhi wao wakae kule, na maana wafanye kazi ili chakula ili kipatikane, na wengine na maana tunakuwa ina maana tunapishana pishana. Mimi nikiondoka nikienda mkoa na yeye labda arudi, sio sisi wote eti tuishie hapa Dar es Salaam, hapana. Mji ina maana utatengenezwa na nani? Ina maana wote tukiishia hapa mjini.
Kwa hiyo baiskeli ndio kazi yako.
Mimi baskeli ndio kazi yangu mpaka sasa. Ina maana ishukuru sana.
Mimi nakuaga hii hapa TBT ya Mwambao anakuambia hivi, naheshimu kazi yangu ndo inoniweka mjini, aye nilinda Mungu na ndo maana najiamini. Nyuma ya kamera alikuwepo Ahmed Uwezo, amehakikisha kwamba unaitizama baiskeli vizuri, unasikia maneno vizuri ya baiskeli. Mwendesha baiskeli wa Afrikana anakuambia baiskeli anayo na anatamba nayo. Kwa heri kwa sasa mpaka wiki ijayo. Mimi ni Zainab Nyasinga, napenda umbea kuliko kula, ukipenda niite mke wa balozi.
Namuonesha mambo